Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu wawekezaji wa jukwaa la Hija mwaka 2019, ndugu waandishi wa habari, tumekutana hapa leo, nia na madhumuni ni kupata taarifa inayohusiana na kadhia maarufu ya Mr. Kuku ambayo ilipelekea taharuki kubwa nchini, na kwa bahati mbaya kukawa kuna sintofahamu kubwa kuhusu jambo hili mpaka pale ndugu zetu Al-Hikma walipotangaza tarehe 24 katika uwanja wa Taifa ya kuwa watasafirisha watu 10 kwenda Maka kupitia jukwaa la Hija. Kwa hiyo tumeandaa kikao hiki kwa ajili ya kupeana taarifa, na muda wetu utakuwa ni mfupi sana kwa mujibu wa ratiba yetu. Hivi sasa tutaombiwa dua ya ufunguzi, na baada ya dua mkurugenzi wa jukwaa la Hija.
Ni tamko la Jukwaa la Hija kama ilivyotangulizwa na mwenyekiti Sheikh Wakati. Awali ya yote tunatanguliza shukrani zetu kwa Mola Mtukufu kutufikisha katika siku hii ya leo ambayo ameichagua kutokea kwa jambo hili. Ndugu waandishi wa habari, hii ni taarifa fupi ya kuanzishwa kwa kampuni ya Jukwaa la Hija na malengo yake na hatimaye kufikia katika hatua ya kukwama kwa malengo yake kama ilivyokusudiwa. Ndugu waandishi wa habari, Jukwaa la Hija ni kampuni iliyosajiliwa kwa kufuata kanuni za kisheria za nchi yetu ya Tanzania mnamo mwaka 2019 kwa lengo la kuanzisha na kusimamia harakati mbalimbali zinazohusiana na ibada tukufu ya hija na umra kwa kuzingatia misingi ya ibada hiyo kwa ujumla wake. Na moja kati ya malengo hayo ni kuweza kuanzisha na kuitangaza mifumo au njia zitakazowawezesha Waislamu kujiandaa na safari ya hija na umra kwa wepesi kutokana na hali zao za kiuchumi na afya, kwani hizo ndio njia kuu mbili zinazokusudiwa kwa aliyetia nia ya kujiandaa na safari hiyo na maelezo mengine katika dini yetu. Ndugu waandishi wa habari, uongozi wa Jukwaa la Hija wakati likitafuta ni mradi gani wa kisheria utakaotumika kuwaunganisha Waislamu wenye kipato cha chini na wanaotamani kwenda hija kwa kujiwekea akiba kidogo kidogo na kufanikisha safari hiyo, tulivutiwa na mradi wa ufugaji wa kuku kwa faida maarufu Mr. Kuku katika eneo la Kigamboni. Ndugu waandishi wa habari, Jukwaa la Hija baada ya kuuona na kuusikia mradi wa Mr. Kuku, tulivutiwa nao kwa namna ulivyokuwa ukitangazwa, ndipo tukaamua kwenda kujiridhisha juu ya uwepo wake na kuridhika nao, kisha kurejea kutaka ushauri ni miongozo ipi ya dini ya Kiislamu kama tunaweza kuitumia kujiunga na mradi huu wa Mr. Kuku. Ndugu waandishi wa habari, Jukwaa la Hija liliwafuata viongozi wa dini ya Kiislamu kwa ajili ya kutaka ushauri na miongozo ya kisheria ili kuona kama tutakuwa salama na kuepukana na chumo lisilofaa katika Uislamu kwa maana ya riba. Ndugu waandishi wa habari, viongozi wetu wa dini baadhi yao waliamua kwenda kwenye mradi wa Mr. Kuku ili kujiridhisha kutoka kwa kiongozi wake ndugu Tarik Saidi Machibya na kuelezwa namna mradi unavyoendeshwa na kutoa faida sambamba na kuonyeshwa vibali vya serikali ya kuruhusiwa kuendesha mradi huo ambao Watanzania wengi waliukimbilia. Ndugu waandishi wa habari, baada ya hatua hizo kupita, ndipo Jukwaa la Hija liliamua kuweka mfumo wake maalum wa kujisajili kwa mkataba wa Kiislamu wa mudharaba, ambapo mkataba huo ni wa kutoa huduma ya safari ya hija na kupata faida kwa muhusika aliyeweka amana yake. Ndugu waandishi wa habari, Jukwaa la Hija kupitia utaratibu wake uliouomba uongozi wa Mr. Kuku kujitokeza mbele ya jamii ya Kiislamu kutoa elimu namna mradi unavyofanya kazi ili waweze kujiunga nao, kwani Jukwaa la Hija halikuwa na nguvu ya kuuandaa mkutano huo. Uongozi wa Mr. Kuku ulifanya hivyo kwa kutoa gharama zake kwa 100% kuuandaa mkutano huo uliofanyika katika ukumbi wa NSSF Mafao House Ilala jijini Dar es Salaam mnamo tarehe 22 Septemba mwaka 2019 na kuhudhuriwa na mashehe mbalimbali pamoja na waandishi wa habari. Ndugu waandishi wa habari, kwa maelezo haya tunapenda kusema kwamba Jukwaa la Hija halikuwa ni kampuni yenye kuumiliki mradi wa Mr. Kuku, bali lenyewe pia lilikuwa ni mteja ama mwekezaji baada ya kukusanya amana za Waislamu waliotia nia ya kujiwekea pesa zao kwa ajili ya safari ya hija na umra kwa mwaka uliokusudiwa katika mikataba yetu na waumini. Ndugu waandishi wa habari, sambamba na hilo, viongozi wa dini walioalikwa na kuusemea mradi huo wa Jukwaa la Hija hawana hisa yoyote au faida yoyote inayotokana na Jukwaa la Hija wala Mr. Kuku, bali viongozi hao wa dini walitumika katika kupata ushauri ama kutoa ushauri wa kisheria tu na kuhimiza Waislamu kuwa na tabia ya kujiwekea akiba zao katika miradi mbalimbali ya kisheria. Ndugu waandishi wa habari, kwa kumalizia juu ya kadhia hii, kama tunavyofahamu, mradi huu wa ufugaji wa kuku maarufu Mr. Kuku ulikumbwa na kadhia ya kufungiwa na serikali mwaka 2020-21 kwa maelezo ya kutofuata taratibu za uanzishwaji wake, hali iliyopelekea kusimama kwa uzalishaji na kiongozi wake ndugu Tarik Saidi Machibya kushikiliwa na vyombo vya uchunguzi kwa muda wa miezi takriban 5, na baada ya kuachiwa kwake tulielezwa kwamba amana zote zilizokuwa zimewekwa kwenye akaunti za Mr. Kuku zimetaifishwa na serikali. Hapo ndipo ndoto yetu ya kuliendea jambo hili likafifia na hatimaye kufa kabisa. Ndugu waandishi wa habari, jambo hili lilipita katika hatua mbalimbali katika kutafuta njia ya kutimiza malengo ya Waislamu walioitikia jambo hili. Jopo la mashehe wale wale waliohusika kuliangalia jambo hili kwa mtazamo wa kidini wakishirikiana na Jukwaa la Hija walimuita mkurugenzi wa Mr. Kuku katika vikao zaidi ya 4 ili angalau kujua namna ya kufanya kwa ndugu waliotia nia ya kwenda kuhiji watafanikisha safari yao. Isivyo bahati, vikao hivyo havikuzaa matunda yoyote. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuwa jambo hili limechukua muda na kuwa katika sura ya sintofahamu, taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya Sheikh Nurdin Kishki, Allah muhifadhi, aliamua kulibeba jambo hili kwa namna ya kipekee kwa kuutangazia umma katika siku ya mashindano makubwa kabisa barani Afrika, mashindano ya Qur'ani pale uwanja wa Taifa, ya kwamba sasa wameamua kwanza kuelezea umma ukweli ulivyokuwa, na katika kuonyesha kwamba wanawahurumia wale waliotia nia ya kuhiji kupitia Jukwaa la Hija, Al-Hikma watasafirisha mahujaji 10 mwaka huu 2024. Ndugu waandishi wa habari, washukuru mashehe wote kwa hatua zote walizozichukua na uongozi wa Al-Hikma kusimamia jambo hili. Hakika Allah ndiye mjuzi wa malipo juu yao. Nasi Jukwaa la Hija tunawaomba kwa yoyote ambaye anataka kuwaunga mkono ndugu zetu wa Al-Hikma pamoja na mashehe katika jambo hili awasiliane nasi Jukwaa la Hija. Tunawashukuru wote kwa kuja kushiriki katika jambo hili, na tamko hili limetolewa na uongozi wa Jukwaa la Hija na kusomwa nami Khamis Tembo, mkurugenzi mkuu wa Jukwaa la Hija. Naomba kuwasilisha.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kama ambavyo ametangulia mkurugenzi wangu kuzungumza, napenda nami pia nitoe shukurani kwa taasisi ya Al-Hikma kujaribu kulibeba jambo hili na kutupunguzia machungu na wale wote ambao wameshiriki mpaka kufikia hapa. Mimi nilikuwa na dokezo moja mbili ambao nataka tufahamu, wale ambao wote wamewekeza na waandishi wa habari na wale ambao wanatazama huko. Jukwaa la Hija chini ya uongozi wa mkurugenzi ambaye ametangulia kuzungumza ndio ambao uliokuwa unasimamia mradi mzima wa uwekezaji Kupitia kwa Mr. Kuku. Mashehe kama mashehe ambao tuliwaita, kama ambavyo wengi mnaona katika mikataba yenu kuna saini au muhuri wa Sheikh Taha Suleiman Bane, tulimuita akiwa kama ni mtaalamu wa masuala ya sharia ya Kiislamu kwa ajili ya kuja kuupitia mkataba na kuridhika kwamba ule mkataba ambao sisi tutafanya nao na Mr. Kuku, je, unakidhi matakwa ya sheria au unahitaji marekebisho? Kwa maana hiyo, mashehe walifanya kazi zao, wakapitia na wakapitisha kwamba mkataba ule uko sahihi, na ndiyo maana sisi kama jukwaa la hija tukaupokea na kuanza kuutoa kwa wale ambao walikuwa wanataka kuwekeza. Kwa hiyo mashehe hawana hisa yoyote, narudia tena, hata wale mashehe ambao tuliwaita katika ukumbi wa NSSF, tuliwaita kuja kutoa taaluma kwa waumini kama ambavyo mnavyowaita wengine kwenye mihadhara ya mwezi wa Ramadhani au kwenye maulidi au kwenye mashindano, vyovyote vile mashehe watakuja watafikisha ujumbe kuwaambia waumini kwamba hili linafaa, hili halifai. Hiyo ndiyo kazi yao. Kwa hiyo mashehe wote kuanzia Sheikh marehemu Sheikh Suleiman Amrani Kilemile, Sheikh Kishki, Sheikh Mbwana, Sheikh Taha walikuja kwa ajili ya kuvutia watu kuwaambia hili jambo linafaa kisheria au halifai. Ama swala zima la kiuendeshaji lilikuwa ni kati ya jukwaa la hija na Mr. Kuku. Hilo la pili. Lakini la tatu nisisitize kwamba hapa tumeitwa na Al-Hikma. Al-Hikma sio mdau wa jukwaa la hija. Mtambue hilo. Al-Hikma sio mdau wa jukwaa la hija. Yeye Al-Hikma ni mtu tu kapata pesa zake alipopata kwa njia zake anazojua yeye, kataka kusafirisha watu 10 kwa ajili ya hija. Akaona ni watu gani niwapelekee. Nadhani tulivyokuwa tunazungumza na Sheikh Kishki, ugomvi ulikuwepo katika kamati zao, wanasema wanataka zile 10 wapewe watu wao. Riski ikija kwanza inaanza nyumbani. Lakini Sheikh Kishki kwa niaba yake na kwa nguvu zake na kwa ushauri wake alisema kwamba wahitajika zaidi ni wale ambao wameshaumia. Kwa hiyo akazitoa hizi kwa jukwaa la hija. Kwa hiyo Al-Hikma wametabarai kwa ihsani tu, wametoa kwa jukwaa la hija. Sasa jukwaa la hija tunamshukuru Sheikh Kishki na huko alipokipata pia tunawashukuru, lakini sasa kama jukwaa tumeita watu wetu kuangalia namna gani hizi nafasi 10 hizi wataenda kina nani. Huu mchakato uwe na shafafia, uwe na transparent. Tukishakaa tumeshakubaliana tutakwenda kwa msimu huu au kwa mfumo huu, tutakubaliana na hao watu 10 watakaopatikana watakwenda huku tukiwa wengine tumeridhia. Hayo ni machache ambayo nilikuwa nataka kutoa dekezo. Assalamu alaikum.